Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu, hakika hatuna budi kumshukuru Allah subhana wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia uhai, Allah ambaye ametujalia uhai. Yeye Mungu alikuwa hai kabla ya uhai na yuko hai na ataendelea kuwa hai. Sisi tulikuwa maiti, Allah akatupa uhai ndo huu. Baada ya hapo tutatolewa uhai huu, tutakuwa tena maiti. Baada ya uhai huo kuja utakuwa uhai wa mara ya pili. Uhai huo unatakiwa maandalizi katika mgongo wa ardhi huu tuliokuwa nao. Baada ya kuyasema hayo, inshallah leo tutakuja kuangalia tiba kwa wale kina mama wenye maradhi ya chango, wale kina mama wenye changamoto za chango, chango za aina yoyote. Wewe ambaye unasumbuliwa na chango, chango ni nini? Chango ni maumivu ambayo mwanamke anayapata mwingine wakati wa hedhi, kabla hakuingia katika hedhi huwa anapata maumivu chini ya kitovu, au mwingine anapata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa, mwingine anapata maumivu chini ya kitovu, chini ya kitovu kwenye kinena huwa anapata maumivu makali sana. Wengine kutokana na chango huwa hawapati kizazi, yani hawapati watoto. Wengine maradhi ya chango yanasababishia kutopata ujauzito. Kwa kina baba, chango maana yake kwao ni ngili. Kwa kina baba inaitwa ngili. Wao kina baba, kuna baadhi ya wanababa wanashindwa kurudia tendo la ndoa mara mbili. Baadhi ya kina baba uume wao huingia ndani. Baadhi ya kina baba hupata maumivu makali wakati wa mawingu, na baadhi ya kina baba hupata choo kigumu kama asili ya mbuzi na mengineyo mengi kabisa. Kwa hiyo wewe ambayo mwenye kusumbuliwa na maradhi ya chango, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hebu utafuta dawa hizi, inshallah Allah atakufanyia wepesi. Jambo la kwanza, tafuta dawa inaitwa uwatu. Nunua dawa inaitwa uwatu, kuzbara, sanamaki, njafari, kamuni abiazi, giligilani, zamda, mane mane, shimali, halmal na shubiri kidogo. Dawa zako hizi hakikisha unapata ujazo uliokuwa sawa, lakini hakikisha dawa zako baada ya hapo uzisage iwe za unga. Na kila dawa utapata vijiko kuanzia 5 mpaka 6 mpaka 7 kila dawa. Lakini shubiri, pata kijiko kidogo cha chai, unga wake upate kijiko kidogo cha chai. Utachanganya na dawa zako zote hizo, hakikisha kwamba dawa zako ziwe za unga. Yaani hivyo vijiko 6 au 7 au 5, hakikisha kwamba zimekuwa za unga. Baada ya hapo sasa, Utazichanganya vizuri. Baada ya kuzichanganya dawa zako hizo, utatumia kwa utaratibu huu. Utachemsha maji ya moto, utachemsha maji ya moto, kisha chukua dawa ujazo wa kijiko cha chai, dawa ujazo wa kijiko cha chai, weka ndani ya maji kikombe cha chai, koroga vizuri, kisha kunywa. Utakunywa asubuhi na jioni, utakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa wiki moja mpaka wiki mbili, na kwa tatizo kubwa mpaka wiki 3. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, we mama wenye kusumbuliwa na chango, we baba wenye kusumbuliwa na ngili, basi dawa hii itakusaidia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Ni dawa moja ni nzuri sana na ina majibu mazuri sana. Kwa hiyo itumieni kwa ajili ya Allah Subhana wa Ta'ala, itumieni kwa ajili ya Allah Subhana wa Ta'ala, hakika Allah atakuja waponya. Baada ya kuwasema haya, ndugu yenu maalimu wenu Abu Hafsa, wale ambao wenye changamoto ya mashaitani, wenye changamoto ya mashaitani au wenye maradhi ya sukari, wenye maradhi ya PID, wenye kuhitaji masuala ya kinga, wenye kuhitaji mambo mbalimbali hususani yenye kuhusiana katika maisha ya wanadamu, afya, basi inshallah piga namba hizi 0784 766 555 na 0710 28 03 23. Piga namba hizo inshallah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaweza tukakusaidia na Allah akajalia shifa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.